Sahaba wana fadhila, uwepo wao ni amana li ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wao ndio daraja baina yetu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wao ndio naqalatul akhbari, wanaotunukulia habari kwa maana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na matukio, bali wao ndio wapokezi wa wahi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wasiwe na fadhila watu hawa ambao walihifadhi Qur'ani kwenye vifua vyao, wakaandika Qur'ani kwenye magome, wakaiandika kwa Qur'ani kwenye vipande vya ngozi, alafu wakaja wakakaa wakasema Qur'ani itapotea, kuna watu watakuja nyuma yetu wataikosa, tuiandikeni hii Qur'ani. Ikaandikwa Qur'ani, wakatoa ushirikiano. Sisi leo tuna mashaf hii tuliokuwa nayo, ni fadhila za masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wangeligoma kufanya hivyo, wasingelitilia umuhimu jambo la kuandika na kuhifadhi, kuhifadhia umma, kuzihifadhi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuhifadhia umma. Nadhara Allahu imra'an sami'a minna hadithan, Allah autie albahja wasurur uso wa yule ambaye umesikia kutoka kwetu hadithi, mtu huyo akaihifadhi ile hadithi ili aje aifikishe kwa atakayekuja nyuma. Farubba muballighin au amin sami' au rubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Masahaba wameyafanya yote haya, wamezihifadhi hadithi ili sisi tuje tuone maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Huwezi kuswali leo hii alafu katika swala yako asihusike sahaba, abadan, haiwezekani. Kuswali swala ya Rabbul Alamin kwamba unamwabudu Allah subhana, alafu ibada yako hiyo ya sala asihusike sahaba, uongo huo, haliyumkiniki hilo wala haliwezekani. Dua ya ufunguzi wa sala utawakuta masahaba. Ya Rasulullah, araaita sukutaka baina at-takbiri wal-qira'ah ma taqul? Abu Huraira huyu utamsoma huyu Abu Huraira, ewe mtume wa Allah, hebu nihabarishe, niambie juu ya kule kunyamaza kwako kimya baina ya kipindi hiki na kipindi cha kuanza kusoma. Kinyamazo chako hiki wewe kabla ya kusoma unasema nini hapa? Qal, akasema aqul, nasema mimi, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal-maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataayaya bil-ma'i wath-thalji wal-barad. Abu Hurairah. Lazima utamsoma Aisha kwamba alikuwa anaporukuu lam yushkhis ra'sahu wa lam yusawwibhu walakin baina dhalik. Almuhim, kwenye kila jambo la kidini sahaba utamsoma yeye, alafu ndipo usome hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkizungumziwa fadhila za ilmu ya dini, sahaba ataanza yeye, kutoka kwa Abu Darda Kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Abu Darda, fadla ya ilmu. Utamtaja Muawiya, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, Muawiya. Utamtaja Abu Huraira kwenye fadla ya ilmu, idha mata al-insanu inqata'a anhu 'amaluhu illa min thalathatin, illa min sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi. Abu Huraira. Ukisoma fadla ya kusoma Qur'an lazima umtaje Uthman, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Fadla ya kusoma Qur'an lazima umtaje Aisha, mathalu alladhi yaqra'u al-Qur'ana wa huwa hafidhun lahu ma'a as-safarati al-kiram al-barara, wa mathalu alladhi yaqra' wa huwa yata'ahaduhu wa huwa alayhi shaq au shadid falahu ajran. Aisha. Lazima umtaje Abu Umama al-Bahili, iqra'u al-Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabihi. Ukitaja majlisi za ilmu kama hizi, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu al-hayy wal-mayyit, lazima umtaje Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu. Kadhalika fadla za dhikr lazima umtaje Abu Huraira, ana inda dhanni 'abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, Abu Huraira. Lakini kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hawanaje fadhila hawa? Hawanaje fadhila hawa? Masahaba wana fadhila, na ndio maana Allah kwenye Qur'an akatubainishia fadhila zake, bali akawabashiria pepo wako hai, wanatembea juu ya mgongo wa ardhi, wako hai tayari, wameshabashiriwa na Allah pepo. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal-ansari walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada dhalika al-fawz al-azim. Na wale wa mwanzo mwanzo waliotangulia muhajirina na ansari, as-sahaba muhajirina wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan, hawa ni watu kuja baada yao, lakini Allah akawataja kwa wasifu wao, kwa laqabu zao za kisharia, almuhajirun wal ansar. Ona nini hawa? Allah ameshawaandalia mabustani ya pepo yapitayo chini yake aina mbalimbali za mito, wakae humo milele. Huko ndiko kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Ameshawaingiza peponi subhanahu wa ta'ala. Kila sahaba ni mtu wa peponi. Anasema subhanahu wa ta'ala, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Alafu akasema wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Akasema al-Imam Abu Muhammad ibn Hazm kwamba aya hii dalili li ahli sunna, ni dalili kwa ahli sunna kwamba masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wote ni watu wa peponi. Kwa nini? Allah anasema wa kullan wa'ada Allahu alhusna, na wote wawili hawa waliotoa wakapigana kabla ya fathi, waliotoa wakapigana baada ya fathi, Allah ameshawaahidi pepo.